Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Tunaendelea na ile elimu yetu ya meditation, mambo ya kuhusu jicho la tatu. Kuna watu wengi wanachukua video na kwenda kujifunza meditation, lakini wanaishia patupu kwa sababu video zinazorushwa kwenye YouTube au mtandaoni hazijakamilika. Hatuko kwenye kufundisha kwenye mtandao, bali tumetoa kama kipande cha kama unahitaji kujifunza, yani una kile kipande kidogo unaangalia, lakini kama unahitaji kujifunza moja kwa moja unatakiwa kwenda kujiunga na grupu la mafunzo ya meditation. Kwa hiyo unapotazama kile kipande, sio kwa sababu umekiona vile na mikao na nini, basi unasema hapa sasa mimi naweza kwenda kujifunza na nitaweza kuprove, ukakwepa kufundishwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana zikawekwa shule, watu wanakwenda kujifunza, wanafunzi na wanaelewa, lakini neno la kujifunza mwenyewe ni kitu kigumu sana. Sawa, kama unahitaji kujifunza meditation, basi karibu sana, wasiliana na Sharifu Ramadhani ama Mwalimu Ramadhani ili aweze kukufundisha kuhusu meditation, kuweza kulifikia jicho la tatu. Huwezi ukajifunza mwenyewe kwa sababu zipo chakra saba. Lazima uanze na chakra ya kwanza, ufate ya pili, ufate ya tatu. Utapofika chakra ya sita ndipo dalili za kuanza kufungua jicho la tatu, na utapokwenda la saba ndipo unakwenda kufungua moja kwa moja jicho la tatu. Huwezi kwenda kufungua jicho la tatu moja kwa moja kama hujazipitia hizi chakra. Sawa? Kama hujapitia mambo ya meditation, lazima upitie meditation ili uweze kwenda kulikaribia jicho la tatu. Na faida na hasara yake, tunaanza kwenye faida. Faida ya meditation ama jicho la tatu, faida yake ni kubwa mno, tena mno zaidi, siwezi kuielezea hapa, lakini ukiwa umejiunga nitakuelezea na utajifunza mengi zaidi. Lakini pia hasara yake ni pale mwanzo unapoanza. Mwanzo unapoanza lazima kichwa kiwe kizito, kiume, kivute mishipa ile, kwa sababu mishipa inapoanza kukunjuka kwa ajili ya kwenda kulifungua jicho la tatu, lazima kichwa kiume, lazima kichwa kiume, lazima kizunguzungu kisikie, na pia unahisi kama kuishiwa nguvu. Umeshanielewa ndugu zangu? Na unapokuwa umekunja tayatu kuifanya zoezi hili la meditation, unapofumba macho yako mawili ya kidunia, unapokwenda kuiendea chakra ya kwanza, lazima kichwa kianze kupokea, na kingine kuna vitu utaanza kuviona, mara unaona kama mpira unacheza. Mimi ni hayo tu, usisahau kusubscribe, kulike.